Yeah, welcome back again to DNTV. My people, leo nimejua the real reason why Mr. former Deputy President Rigathi Gachagua, my people, the party of DCP wanatumiwa polisi na magoons kila wakati, my people. You know, this guy is a threat to Mr. Excellency William Samoei Ruto. And that's why tunaonanga Mr. Rigathi Gachagua kila wakati ni yeye tu anatumiwa polisi, my people, ni yeye tu anatumiwa goons, my people. Kalonzo Musyoka hatujaiona ati akitumiwa goons ama Fred Matiang'i, my people, hatujaiona ati akitumiwa goons ama polisi, my people. Ni tu Rigathi Gachagua anatumiwa kwa goons na anatumiwa polisi, my people. And let me tell you, naonanga ati kuna watu wanasema ati yo Rigathi Gachagua he is a tribal ati nini na nini, my people. You know that narrative ya kusema Mr. Rigathi Gachagua former deputy president ati ni tribal, my people, haikuangi ati the correct narrative, my people. Hii ni narrative ambayo Mr. Excellency William Samoei Ruto alikuja nayo in order muweze kuhate former deputy president, that is Rigathi Gachagua, my people. Kwa sababu gani wanasema ati Gachagua anakuanga tribal, my people, kwa sababu ya kutetea jamii ya kwao, my people? Lakini Oburu Odinga akiwa pale akisema sisi tunataka shares hivi na hivi, my people, hawasemi yeye ni tribal, my people. Wanasema Rigathi Gachagua ni tribal ati kwa sababu akienda pale hivyo kwa watu wa mlima, my people, anaongea kwa lugha yao, my people, lakini hawasemi Oburu Odinga pia yeye ni tribal na akienda pale hivyo anaongea lugha ambayo watu wanaelewa, my people. Kwani unaweza enda kuongelesha watu wazee na lugha ambayo hawaelewi, my people? You know, vitu kama hizo. And so Rigathi Gachagua, my people, leo alikuwa pale hivyo kwa this burial of the mother of the senator pale Kiambu County, that is Karungo Thang'wa, my people. Kulikuwa na several politicians including John Methu, my people, that is the senator of Nyandarua County, my people. Yeah, walikuwa wengi pale hivyo na Gachagua akaweza kuinject sana, my people, na akaweza kusema mambo mingi sana kuhusu that Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. You know, let's check this video tuone vile kulikuwa huko hivyo in the burial, my people. Yeah, Rigathi Gachagua is not a tribal, my people. One time siku zote si ati tunasema ati ni president tumsupport, my people, comes 2027. I cannot vote for him, my people, lakini mtu yeyote ana support one term niko kwake, au sio? Support by subscribe, my people, like this video and also leave opinion under the comment section, my people, au sio? Tuambie wewe unaonanga ni kama Rigathi Gachagua anakuanga tribal, my people, ama ni narrative anaekelangwa na this so called Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. You know, kama nakumbuka vizuri, in 2022 campaigns, my people, Mr. William Samoei Ruto alikuja pale ati Mount Kenya akisema vile Uhuru Muigai Kenyatta ni mbaya, my people, ati ni nini ni nini, my people, na hao watu wa Mount Kenya wakaweza kuhate Uhuru Muigai Kenyatta, my people, kwa sababu alikuwa na support Raila Amolo Odinga, my people. And let me tell you, in 2027 Mr. Excellency William Samoei Ruto amepanga tu hivi hivi akuje aanze kuongelesha tu watu wa Mount Kenya, my people, waweze kuhate this former deputy president Rigathi Gachagua, my people, kwa sababu Rigathi Gachagua, my people, ni yeye tisho pale Mount Kenya, my people. Saa hii kwa saa hii ni yeye kingpin of Mount Kenya. Tuachane na Kindiki. You know, you cannot compare Kindiki ati na Rigathi Gachagua, my people. Tuongee tu kweli, you cannot compare Rigathi Gachagua to any other politicians pale Mount Kenya, my people. Rigathi Gachagua is fearless, my people. Acha tuone vile kutakuwa, my people, lakini comes 2027 waweze kuungana wakuwa wote, pia Linda Mwananchi tu ya kina Edwin Sifuna, my people, Kalonzo Musyoka, Alfred Matiang'i, ya George Natembeya, wakuwa wote, my people, in order waweze kuremove this so called Kasongo, my people. Yeah, let's check this video.
Ukinipatia ruhusa, sitaki kufanya kazi ingine sasa. Ni kunusa nusa, kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza. Na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele. Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia aramemerageria mata. Ina mundu ti muru. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.